Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji. Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Vipi, mbona upo kimya kama umwagiwa na maji? Kuna nini? Salimu mwanangu, mimi mama yako nimeondoka na kurudi kijijini. Ila naacha wewe pamoja na mke wako, kwa sababu tangu nimefika hapa nyumbani kwako hamna mahusiano mazuri na mkeo. Hivyo basi nimeamua niondoke kwako ili kuishi kwa amani wewe na mke wako. Nataka kumtafuta mama yako mwingine. Vizuri sana, furaha yetu ni yeye kuondoka hapa. Sasa wewe mwenzangu, mbona upo hivyo kama huna furaha au hujapenda mama kuondoka?
Sina maana hiyo, ila hiyo kauli yake ya mwisho, au amejua tulichokuwa tunamfanyia.
Hata akijua potelea mbali, lakini sisi dhumuni letu ni yeye kuondoka hapa, si ndio tulikubaliana hivyo? Na idea si ndio uliitoa wewe? Sasa kwa nini mwenzangu unakuwa hivyo?
Sawa, hivi hiyo kauli ya mtafute mama mwingine unaichukulia kirahisi rahisi tu?
Haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Usitishike kwa hili. Ngoja nikapike pilau tujipongeze.
Damari, najua nimekukosea, najua nimekukosea sana mpenzi wangu, lakini elewa namna gani nimeumia sana mpenzi wangu. Please, naomba unisamehe. Najua kosa langu la kwanza nilifanya kwako. Kuhisi vibaya kuona tembea na bosi Prosper, lakini kosa la pili mpenzi wangu ni pale nilipokutusi bila hata kuona haya, bila kutazama utu wako wala uthamani ulionao mpenzi wangu. Na kosa la tatu ni mimi kunywa pombe mbele yako, kitu ambacho sikuwahi kukifanya katika maisha yangu. Please, naomba unisamehe mpenzi wangu, naomba unisamehe mpenzi wangu. I promise, na kuahidi katika maisha yangu, kama hutoona na kutusi mpenzi wangu, hutokaa usikie hata siku moja na kuhisi vibaya wala kunywa pombe. Please mpenzi wangu, naomba unisamehe. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia mpenzi wangu. Damari, acha kulia. Sawa. Usilie. Damari. Usilie, usilie. Hapana, hapana. Acha kulia. Acha kulia, acha, acha. Usilie mpenzi wangu, usilie. Najua nimekuumiza, please. Najua nimekuumiza, usilie. Mama, usilie, usilie. Please. Najua nimekuumiza. Kiasi gani nimekuumiza mpenzi wangu, unaelewa. Naomba unisamehe. Hutokaa uone narudia makosa yote niliyofanya. Angalia wapi tumetoka mpenzi wangu. Tumekoseana mara ngapi? Mbona umenisamehe mara kibao? Na kuahidi na nakuomba pia hili ndio la mwisho kati ya mimi na wewe. Sitokaa nikukosee tena. Please, acha kulia. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia Damari. Sawa. Acha kulia. Sawa. Sawa mami, usilie. Sawa. Acha. Umenisamehe? Baba.
Basi. Nisamehe mpenzi wangu. Siwezi kurudia tena, please, acha kulia. Acha kulia mpenzi wangu, haya. Acha kulia mami. Mami. Acha kulia mami. Damari. Acha kulia mpenzi wangu. Siwezi kurudia tena. Hutokaa unione na kutusi tena mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Sawa mami. Sawa mami. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza mpenzi wangu.
Jambo tunalozungumza hivi
Mambo Jackie.
Safi tu, habari ya asubuhi.
Salama.
kubwa na faidi sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Huyu mrembo mimi huwa namuelewa sana sana sana, na nilitamani siku moja aje kuwa tulizo la moyo wangu, kipozeo cha nafsi yangu, unajua. Lakini nilivyojua ni mwanamke wa bosi Prosper, sio siri, niliumia sana na nitazidi kuumia, ila kikubwa nalinda ulaji ndugu yangu, bosi wetu yule. Kwa hiyo siwezi kukubali kukosa kazi kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo nimeamua mazoea naye mbali mbali.
Kiukweli wakubwa wanafaidi sana. Na sisi kazi yetu ni kula kwa macho tu.
Ulaji wetu wa macho, lakini inaonekana hata wewe pia unamtamani.
Tena nilikuwa natamani sana.
Awe. Bwana Joakim, nikushauri jambo moja ambalo litakuwa la msingi sana kwako. Huyu tayari ashakuwa mwanamke wa bosi. Ukijifanya kuna zile, sisi tunajua wanaume tunajiaminia saundi kwamba nitaenda atakaa, lakini kuwa makini ndugu yangu, sio ukapoteza ulaji. Mjini bila ulaji sasa hivi utateseka. Uko tayari ukaishi Mombasa?
Aise, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Haya bwana, baadaye.
Hapo.
Hapo.
Bantu, toka jana una mawasiliano na kakako Prosper, umefikia wapi? Kijana wangu,
Na
sielewi kinachoendelea.
unajua mzee Kazo, jukumu aliopewa Bantu ni jukumu kubwa sana kupitia umri wake, na hata kutoa maamuzi anashindwa kwa sababu kaka yake anamchanganya sana. Toka jana alivyoanza kumtafuta mpaka leo Prosper hapokei simu kabisa yani, na jambo hili limemvuruga sana kifikra Bantu. Sasa sijui tunamsaidiaje, maana jambo hili limemlemea sana yani.
Twende tukaone.
Mambo.
Bosi umemwacha wapi?
Kiukweli bosi leo kanipigia simu asubuhi asubuhi, kaniambia njoo nyumbani, nimeenda. Kufika pale kanipa mafaili ndio nimemleta.
Haja ofisini.
Sijajua kama anaweza kuja au asije.
Sawa, umekuja na usafiri?
Nikuja na gari lake.
Sawa.
Sasa ngoja nifanye mpango wa chai basi.
Ndio maana nakupenda.
I see. Pole sana, nasikia umepata ajali.
Sasa nashukuru sana ndugu yangu. Nimeshapoa.
Sasa ilikuwaje yani mpaka Ukaendesha gari ukaenda kugonga kwenye mti?
Unajua leo kama nimeamka na mkosi vile. Asubuhi Patrick amenipigia simu, nikaenda pale nyumbani kwake. Nafika pale akaniambia, "Ah, bwana hii gari nzito." Kaambia sawa, ngoja nichukue niende nikaicheki pale gereji. Sasa ile natoka tunaingia barabara kubwa, nikajikuta na mvagaa huyu jamaa. Hivi tunavyoongea yuko hospitali.
We, ameumia sana?
Ni vimajeraha vidogo vidogo tu, ila madokta ndo bado wanamcheki.
Se. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana. Ingawa mimi kwenye hiyo ajali sina makosa kabisa.
Sasa kwa hiyo yani baada ya kugonga mtu, yani baada ya kumgonga yule jamaa ndo ukaenda kugonga kwenye ule mti au ilikuwaje?
Yule jamaa nimemgonga yeye kama yeye. Sema sasa wakati natoka hospitali chombo kimekubali moto barabarani, akatokea mtu mwingine anavuka naye ovyo ovyo tu. Sasa katika kumkwepa nisimgonge, nikajikuta na uvagaa ule mti.
Se. Pole sana ndugu yangu.
Asante. Sina shukuru sana ndugu yangu.
Habari zenu.
Salama.
Namuulizia Salim.
Salim.
Ndio.
Ndo mimi hapa.
Unahitajika kituo cha polisi.
Kituo cha polisi? Kuna nini?
Utaenda kufahamika. Nahitaji ushirikiano wako.
Damari, hii ni zawadi yangu kwako na nakukabidhi funguo ya gari hii. Naomba uchukue.
Boss, mbona nipa mitihani hivi?
Kivipi?
Tangia nimeanza kufanya kazi sina hata miezi miwili, ndio kwanza nina mwezi mmoja na wiki moja. Sasa hivi unanipa gari nirudi nayo nyumbani, huoni kama utahatarisha penzi langu?
Hapana Damari, naomba usiwe na hofu juu ya hilo. Kama unaona utahatarisha mapenzi yako na yule mpendaye, basi utamwambia kwamba mmepewa mkopo kazini wafanyakazi wote, na hiyo hela itakatwa taratibu taratibu mpaka deni litakapoisha.
Lakini mimi sijui kuendesha gari.
Sio na shaka juu ya hilo. Joakim yupo atakufundisha mpaka utakapoelewa kuendesha gari, na baadaye nitakutafutia leseni ya kuendeshea gari. Nakupenda sana Damari, tofauti na unavyodhani. Salama.
Yes, baby.
Unajua tangu nimeanza kufahamu, kila siku naona unapendeza, yaani kila ukija unabadilika, lakini unapendeza zaidi.
Ni mambo yako haya Prosper.
Au sio? Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa naomba niende hapo chini kidogo, kuna jamaa nataka nionane naye. Ni hapa hapo hotelini. Lakini hapo kuna jamaa nataka nionane naye kidogo na mazungumzo naye ya kibiashara.
Sawa baby, hamna shida.
Okay, nashukuru. Lakini pia uko huru kuagiza kitu chochote. Uwe free. Chochote unachotaka agiza. Nipo kwa ajili yako.
Sawa, asante mpenzi wangu.
Yanaleta tafrani, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani